Karibu Tuzo Online.
Kolo Saturday.
Mimi nilichoelewa anasema kila nafsi itaonja umauti, akawataja Madunduka. Sasa sijui naye amemaanisha nini.
وتعالى كل ذقليا الإحساسي.
Anakwambia Lisasi ni mtu ambaye wa hovyo kabisa.
الساسي والله ثم والله جهنم والله تبع لك وتعالى جهنم.
Na hapo nimeelewa jana mtu.
Godi anaambia Lisasi kuna asilimia zote kwenda motoni. Sasa sijui yeye kamtabiriaje. Godi bwana.
الساسي حديد يانغ.
Sema Lisasi kawanyima Yanga goli 4 za wazi afu kaacha.
ثم والله جهنم الساسي سعيد الساسي جهنم.
Anasisitiza moto moto ataingia Lisasi. Mimi sijui kumtabiri.
ماكس زنقيلي
Anasema Max
فردوس.
Nzengeli inshallah ataingia kwenye pepo ya Firdaus. Ndio anavyosema.
فردوس.
Muulize kuhusu Debora Fernandez Deborah.
هل تكلم دبرة فرنانديز في لغة السويدية ديبورا؟
ديبورا الحبيدي الحدي تعالوا لي فإن الله نعديه أنت فأون.
Bwana tuonyesha hivi tena.
Ameongea Kiswahili yani.
تعالوا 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 تعالوا. DEBORA FERNANDEZ Mavambo inawezekana akawa ni mchezaji mzuri ambaye yuko katikati ya watu wa hovyo.
Mavambo.
Yaani kama itawalia vizuri viongozi wa Young Africans, basi ni moja kati ya wachezaji ambao hawastahili kuchezea ile timu, wanaweza wakamkwapua, kwa sababu ile timu siku hizi wanasema wao timu yao ni kama academy hivi wanatengeneza, lakini timu ya mafanikio, timu ya makombe, timu ambayo inaridhisha kwa washabiki duniani ni Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kiwango chake labda tumpe muda, lakini mimi namuona ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri ambacho anaweza akachanganyika na wachezaji wazuri wenye quality kubwa kama kina PACOME Zouzoua. Sio level lakini akina PACOME Zouzoua, yani uzingatie hilo neno kwamba ana level fulani hivi nzuri, lakini anaweza akachanganyika na watu ambao wana level nzuri zaidi akawa mchezaji bora. Lakini kama ataendelea kubaki na aina ya wachezaji ambao anacheza nao hivi sasa, atabaki kwenye level ya chini na kuwa mchezaji wa kawaida tu.
Wow. Ndo kanzu zinaendelea mpaka weekend.
Hizi kanzu ni kanzu ambazo kama ushai kuangalia na umetangu umeletwa duniani, sidhani kama kuna sehemu umewahi kuiona. Imeshonwa kanzu, material yametoka Turkey, uzi umetoka USA. Ninavyokuambia hii kofia ilivyotoka Mombasa wameshona hiki, hiki wameshona Pakistan, hapa hiki kidude cha hapa wameshona.
Pakistan.
Kwa hiyo ukijumlisha mavazi ukija kuya convert yanakuja kwenye unjano ambao ni Yanga. You know what I'm saying?
Bei yake kwanza.
Alafu kanzu ina viatu vyake.
Utuambie gharama hii na ya Godi.
Kanzu ina viatu vyake.
Kanzu ina viatu vyake.
Gharama yangu mimi ni kikosi cha Simba ya kofia. Mimi siwezi kuwa muongo. Kikosi cha Simba.
Unapiga fix mbele ya ndugu yako hapo.
Mbona Ahmed akisema muone fix?
Mbona
Ila akisema Fumau ndo mnaona kama anadanganya.
Hiki kofia gharama yake kikosi cha Simba.
unaona tunyonga shilingi ngapi?
Simba kikosi chao bilioni 7.
Hainunuliwi, yani ukifuata tu wa. Ukifuata tu wa. Bwana gharama yake hii ni pesa kubwa sana. Sidhani kama ushawahi kumuona mtu kavaa kofia inamkia hapa nyuma. Hii ni design ambayo nimekuja nayo tofauti na leo nimekiwasha hapo ukumbi wa DYCC. Mtaona baadaye kwenye mitandao ya kijamii Fumau nini kafanya, Fumau nini kachafua. Kwa hiyo hii ni shamra shamra. Na leo tumefanya dua nzito, Sheikh Kishki pale kapiga dua, Sheikh nani huyu Walidi.
Sheikh Walidi.
Kwamba yani wewe Azam anatokaje kesho? Hi. Uvipi huyu?
Bado
Dua zime kama wewe unaweza kubishana na dua za Mwenyezi Mungu na mipira yako haya. Hakuna anayetoka. Yaani si kesho tunakuja na godi, tuvae kanzu mwanangu.
kesho. Kesho.
Hii bilioni 7, hii bilioni ngapi? Tukimuuliza Godi atatupiga fix.
Mimi nisiwe muongo.
Tukimuuliza Godi atatupiga fix. Wewe sio Mungu.
Mimi kanzu yangu mimi ghara.
Angalia kitambaa. Angalia kitambaa kwanza mwenyewe gusa, alafu niambie ni material kutoka wapi.
Tuanzie hapo. Kofia imetoka wapi? Nchi gani?
Hii hapa imetoka India. India, unapajua India? Yes, wanavaaga kina Suleiman Khan, akina Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan.
Sio Kariakoo hiyo Godi.
Hapana, hii anavaa Shah Rukh Khan, watu ambao wana thamani kubwa zaidi kwenye soko la filamu duniani.
Kama kina Kibu Dennis ambao
Kiungo, wewe unataja watu gani bwana wewe?
Sisi tumetoka kwenye dua, usifanye dua zingine zisikike.
Sio ndo kwenye dua, usiharibu vitu.
Zipo mbingu ya sita ina
naharibia dua.
Unanitajia wafuta bangi, watu wanavuga vuga Madrid, Sumani.
mwizi, tapeli, yani timu yake anaibia nini?
Nyi si mlisema nani?
Nini?
Bora hiyo.
Wapi? Wapi? Lini?
Anaweza kuwa bora kuanzia kwenye eneo gani?
Geuka.
Na siku gani
Sisi tunatekenyaga tu, kutekenya ukiingia kwenye mfumo tunabeba tunayemtaka. Si kwenye timu yao waga tunaangalia nani anafaa tumbebe, lakini hapa tupo tumemaliza ibada yetu vizuri alhamdulillah. Sio Idi Mbaraka, ilikuwa ni jambo kubwa Sheikh Kishki amelileta kwenye jamii yetu.
kufungisha ndoa 100 kwa
Kufungisha ndoa 100 sio mchezo.
Nyinyi mmeoa?
pamoja
Nyinyi mmeoa?
Nani?
Wewe umeoa.
Mimi bado kidogo, na mimi nitasubiri kwa sababu huu ni mchakato wa watu 100 walishapatikana na lipo jambo litakuja mbeleni na sisi tutafunga ndoa, sio shehe?
Sasa kwenye
inshallah.
na Fumao.
Alhamdulillah.
Mimi kama alivyosema Godi, zikifika ndoa, kwa sababu sasa hivi ipo ndoa 100, zikifika ndoa 5,000 kwa 10,000 inshallah na sisi tutaingia kwenye mfumo.
Sasa zikifika 5,000 5,000 10,000. Maki ilikuwa kidogo jana tumalizane na Ali Kamwe, tungemjumlisha leo hapa.
Ile ya Mwijaku.
Jumlisha ingekuwa 101.
Haya. Yaani kwa sisi
Kwa 101
Mbona mlikuwa
tushajiandaa.
leo zimefungwa ndoa 100.
serious sana?
Nilikuwa nishaongea na Sheikh Kishki na Sheikh Tuju Ali Awemo na mke wa
Ali awemo.
Mke wa Mwijaku achukuliwe.
Mwijaku, ziwe ndoa 111,
Mke wa Mwijaku yeye
Mbona mlikuwa serious sana?
101.
101 ilikuwa 100 ndoa 101.
Sasa kwani tusio serious wakati mwenyewe umeweka serious?
Sasa alikuwa anatania bwana.
Unatania nini?
Utani gani? Utani wa kumleta mke? Kanona namna hiyo.
Sio ni mke mdogo. Ni mke mdogo mwingine mchukua.
Sisi tungechukua mdogo na mkubwa.
Mimi bahasha hii nimepewa na nani?
Tungechukua wote sisi.
Na makamu wa rais wa Zanzibar. Ila pesa nishazitoa. Nimezitoa Sheikh.
Bana Gode, tuje kwa jambo letu bana, jambo kubwa kabisa. Azam wanakuwa wanasumbua sana. Ukitazama mechi za ligi kuu, hata nakumbuka mechi yenu ya mwisho namna ambavyo mlipata shida. Kocha amesema amejipanga vilivyo na hahitaji kupoteza kombe ila la kombe la ngao ya jamii.
Kocha wa Azam vizuri sana.
Kocha Azam
Moja kati ya mechi bora ndani ya miaka 5 kwenye ardhi ya Tanzania ni Yanga dhidi ya Azam. Hapa sasa tunazungumza football na ukweli wake na uhalisia.
Tayib jamil jidda wa jidda.
Sisi tunacheza dabi na Simba lakini haina mvuto, tayari imeshapoteza thamani.
kabisa.
Dabi ambayo mtu kila siku akija anadundwa yeye, kila siku akija anadundwa yeye, hapo hakuna dabi. Lakini tunapocheza na Azam haiwi tu kwamba tunamdunda tu Azam, lakini kunakuwa na football fulani hivi ambayo wapenda mpira wanaipata ladha ya mpira. Na moja kati ya timu ambazo zitakuja kufanya vizuri msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, basi Azam pia atafanya vizuri kwa sababu timu yake ya msimu uliomalizika hajaibomoa sana. Japo alishindwa kitu kimoja tu, kutunza wale key player wake muhimu, kuwabakiza kwenye timu, kwa sababu sisi tuliweza kumbakiza Stephane Aziz Ki, sio kwamba tulikuwa hatutamani fedha, tulikuwa tuna uwezo wa kumuuza klabu yoyote, sio kwamba tulishindwa kumuuza Djigui Diarra, tulikuwa tuna uwezo huo, lakini tumewabakiza wachezaji bora bora kwenye kikosi chetu.
Kichwa hiki.
Lakini wenzetu Azam hawa wameshindwa kumbakiza hata Kipre Junior tu, mchezaji ambaye kwetu tunaweza kumtolea mfano ni kama tu wachezaji wale kina Dennis Nkane, yani unashindwa kumbakiza mchezaji kama yule, na ndio alikuwa umri mdogo, ana assist nyingi, kawasaidia kutengeneza magoli mengi.
Umri mdogo.
Kwa hiyo wana nafasi ambayo wamerudi hatua kama 5 nyuma, wakati Yanga tumeongeza hatua 5 mbele. Pale ambapo sisi tulikuwa tumewacha hatua kama 3, tulitegemea watukimbizie pale, lakini kwa sababu wamerudi hatua 5 nyuma, kesho tegemeeni kwamba Young Africans anaenda kutangaza ubingwa mwingine. Hatutamwacha salama na haitakuwa kama Zanzibar. Zanzibar walikaza, walikuwa na kikosi kizuri, wakatupeleka kwenye extra time, tukaenda mpaka kwenye penalty shooter, tukawa mabingwa huko, lakini hii ya kesho haiwezi kufika huko.
Safari hii Pacome mzima.
Yaani yule Zuazua alivyo vile na balaa lake, mi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wapumzike kwa amani Azam FC.
Sawa, Fumao mshindi wa tatu ni Coastal Union na
Shirikisho.
Hawa watu washirikishe.
Watu wa shirikisho.
Watu washirikishe Sheikh wanakutana.
Kwa kweli karata yako
Mimi na
Timu ndogo.
naitupa.
karata mimi nampa Simba. Nampa Simba. Sikiliza, sikiliza, nisikilize Godi, Godi nisikilize.
Ashwe. Na tuweke mzigo hapa.
Godi nisikilize kwa nini Godi nisikilize.
Simba ashinde.
Huyu sijamaliza.
Hujamaliza.
Godi ameniambia natupa karata yangu kwa Simba kwa nini?
Haya, tupa karata yako.
Natupa karata ya Simba kwa sababu ni wao ni wepesi kuwahi uwanjani kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kusema dabi waliwahi kufika.
Waliwahi kuingia.
Kwa hiyo ndo watawahi tena mchezo wa tatu, lakini mshindi wa tatu atachukua Coastal Union.
Kila kiwahi tu mnawadukuaga.
Kwa hiyo karata yangu mimi nampa Simba kwenye kuwahi, lakini uwanjani sifuri atachukua Coast.
Waja.
Umeelewa sasa?
Nimeelewa. Hongera sana hapo sieki.
Godi, kuna namna ambavyo hamjisikii poa kuto kucheza na Simba kama mpinzani wenu, kwa maana dabi ni kama dabi, yani kuna vitu fulani vinakosekana.
Dabi imepoteza mvuto, yani sisi kwa sasa hivi tunatamani tupate timu nyingine ambayo itakuwa na uwezo wa kucheza na Yanga Ikatugea upinzani uwanjani. Kwa mfano, naweza tukacheza na National Ahali, aje kwenye ligi kuu Tanzania, tunamkaribisha. Anto tunakutana naye mara kwa mara National, kwa sababu sisi hii timu haijatengenezwa, niliwaambia Mavala, sio mara moja wala mara mbili. Viongozi wa Yanga wa kutengeneza timu kwa ajili ya Mtibwa, sio kwa ajili ya Prison, hapana. Viongozi wa Yanga walitengeneza timu ile mechi ya Mamelodi ambayo tunafunga goli linakataliwa. Ikatengenezwa timu ambayo ukikataa goli litafungwa lingine, ukikataa goli litafungwa lingine. Nadhani juzi mmeshuhudia ile kitu ambayo sisi tulikuwa tumeizungumza. Umeona Simba tumewafunga goli la kwanza kutoka kwa PACOME Zouzoua wakalikataa. Lilikuwa ni goli la halali kabisa. Tukaja tukafunga goli la pili kutoka kwa Stefano Aziz Ki Magician. Likakataliwa tena. Penalty ya Aziz Ki ikakataliwa tena. Umeona chuma tatu zimekataliwa. Lakini likatafutwa goli la PlayStation. Hilo wani ukikataa hilo, ndio maana nimekwambia ukikataa hilo motoni. Mwanzoni pale wakati nazungumza nikwambia risasi moto unamuhusu.
Lile ambalo alifunga nani? Max.
Na lile goli la Max ni PlayStation style. Gusa achia, gusa achia, gusa achia, wa mwisho kandamiza.
Si ndo kama
Sio kama watu ambao
Pobo.
nilivyosema, pasi zimeguswa guswa 1 4 5 2.
Guswa. Mbili.
sasa mtu anasema ilikuwa ni offside.
PACOME Dube kaigusa kwa baba Max Nzengeli.
Kaigusa kwake Max Nzengeli.
Sasa afanye
Ni
Kama
nini sasa
sasa.
mistari ile.
naye akati ya goli
Sasa. Kwa umeelewa vizuri.
Kwa hiyo goli la PlayStation ile. Sasa
Lile goli ni la PlayStation, lile goli. Mimi mara mwisho niliona ile Barcelona ya Xavi, Iniesta, Messi, Busquets wako pamoja ile. Yaani tan tan tan.
Lakini si mlisema Simba mtafunga magoli si 8 si ngapi?
Sheikh El Sasi ndio alosababisha huo mzigo usiwepo. Ila kwa sababu kasababisha kaka kimoja, basi kwa kimoja sisi tunajumlisha kwenye zile saba, zinakuwa nane, zinabaki pale pale, hakuna walichokwepa. Sheikh, nane ziko pale pale. Mechi sio ya tano hawajui kuushindi kwa Yanga. Hivi ndio timu tulioifunga mara nyingi zaidi duniani.
kuliko timu yote.
Sasa hiyo timu tena unasema kuna dabi shekhe. Hapo dabi hakuna.